Tume imesaidia baadhi ya wabunifu wengine. Kama kuna mbunifu kutoka VETA hapa alipewa pesa za kutengeneza mashine ya kuongeza thamani kwenye zao la mchikichi. Hivyo mashine kutokana na fedha za tume wameweza kutengeneza mashine kama 5 na zimewekwa kwenye mikoa mitatu ikiwemo Dar es Salaam, Morogoro na Kigoma. Kwa hiyo vituo hivi vimekuwa ni vina manufaa makubwa sana kwa walimaji wa zao la chikichi, wakichukua matunda na kupeleka kwenye vituo, na hayo matunda yanakamuliwa kupata mafuta, na mafuta hayo yanatumika kwa mambo mbalimbali. Mafuta hayo yanaweza kutumika kutengenezea sabuni, yanatumika kutengeneza dawa za mahospitali, yanatumika kutengeneza mafuta ya kula na vitu vingine vya kuongeza kinga kwa binadamu. Kwa hiyo tumeona imekuwa ni faida kubwa sana kwa wakulima wengi ambao wananufaika kutoka kwenye hiyo mikoa ambao nimeitaja. Pia tume imefadhili uongezaji wa thamani kwenye zao la parachichi. Kuna mbunifu alikuja na wazo jinsi gani ya kuongeza thamani kwenye zao la parachichi na kuzuia uharibifu mkubwa sana ulikuwa unatokea kwenye maparachichi kwenye mashamba, especially mikoa ya nyanda, mikoa ya kaskazini ikiwepo Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Kwa hiyo mbunifu huyu aliwezeshwa na tume kwa hatua mbalimbali mpaka sasa ameweza kufungua kampuni na kutengeneza mashine kwa ufadhili wa fedha za serikali kupitia tume, na mashine hiyo imekuwa ni msaada kwenye kukamua mafuta ghafi kutoka kwenye parachichi. Na kupitia kampuni ya huyu mbunifu tayari wakulima zaidi ya 840 wamesajiliwa na wanapeleka matunda yao kule pindi wanapoyavuna. Hivyo tumeona ni manufaa makubwa ya fedha za serikali zinazowekezwa kupitia tume kufikia watafiti wabunifu kutoka serikali na sekta binafsi, zimeongeza mnyororo wa thamani na kumgusa wakulima na wafugaji kwa ujumla. Kama agizo la makamu wa rais na waziri mkuu alilotoa, makamu wa rais kwenye sherehe za ufunguzi na waziri mkuu alipokuja tarehe 3, wito kwa serikali ni kwamba kijana yoyote mwenye ubunifu au mwenye kitu kinacholeta tija kwa serikali, kuongeza ajira na kuongeza kipato na mnyororo wa thamani, anakaribishwa kuleta maombi yake kwenye Tume ya Sayansi na Teknolojia. Na kijana huyu anaweza akafika ofisi za tume zilizopo Sayansi Kijitonyama kwa kuja moja kwa moja, au akaandika andiko lake na kulituma na tume italishughulikia. Na wito mwingine, serikali imeahidi kuongeza fedha kwa tume ili kuweza kufanikisha kuwakuta vijana wengi zaidi wabunifu na taasisi za umma zenye uvumbuzi na utafiti zaidi, ili tuweze kufikia malengo ya serikali ya kuongeza ajira na kipato kwa wananchi ikifika mwaka 2030. Asante, nashukuru.
Yes, sasa baada ya kumsikiliza dokta ambaye ni mtaalamu kutoka Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, sasa tunakwenda kuwasikiliza wanufaika au wadau ambao wananufaika na uwepo wa tume hii ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, na wao watatueleza kupitia maonyesho haya ya Nane Nane ambayo kitaifa yanafanyika hapa mkoani Mbeya, na wapo kwenye banda hili la Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Watatuambia wamekuja na nini na wanaizungumziaje Tume hii ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Karibu, utajitambulisha jina lako alafu utatuambia hapa umekuja na kitu gani.
Kwa jina naitwa Mikidaje, nimetokea Chuo Kikuu cha Sokoine SUA, lakini niko hapa kwa mwaliko wa COSTECH kwa sababu tumepata sapoti ya COSTECH. Sisi tumekuja na chanjo ya samaki. Hawa samaki wa kufuga huwa wanauguaga, ambapo wakulima wengi huwa wafahamu kwamba samaki huwa wakikuta wamekufa hawajui kama wameugua tatizo gani. Samaki huwa wanauguaga sasa ugonjwa wa kuvilia damu ambao unasababishwa na bakteria. Sasa kawaida huwezi kutibu samaki, hairuhusu. Shirika la Chakula Duniani haliruhusu na taasisi zetu za serikali haziruhusu kutibu samaki. Sasa sisi tukafanya development ya chanjo hii ili kuzuia haya matatizo na kumkomboa mfugaji wa kawaida, kwa sababu mfugaji anapofuga anategemea apate faida.
Sasa anapofuga alafu anapeleka samaki wanaonekana kama hawako vizuri, inampunguzia soko lake. Sasa chanjo yetu hii bado iko kwenye majaribio, lakini kwa 90% imeweza kufanya vizuri. Na sasa tumeanza mkoa wa Ruvuma, tunafanya Mwanza, tunafanya na Arusha ili kuangalia hii chanjo ina uwezo wa kufanya kazi kwa asilimia gani. Lakini chanjo yetu pia hii inawekwa katika steji ya vifaranga, ambapo yenyewe ni aina ya kimiminika, tofauti na wenzetu Ulaya ambao wanatumia kumchukua samaki mmoja mmoja na kumchoma chanjo. Sisi tunachanganya kwenye maji, unawacha samaki wale kwa muda wa dakika kadhaa, then unawarudisha kwenye mazingira yao ya kawaida. Yule samaki ataendelea kuishi pale, hata akipata changamoto za magonjwa yale hawezi kumwathiri. Kwa hiyo itamletea tija mfugaji yule wa kawaida wa samaki. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu katika banda letu ili waweze kujifunza samaki kwamba wanaweza pia wakapewa chanjo na kuweza kunufaika na nani.
Naam, bado tupo kwenye banda hili la Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Bado tunawasikiliza wadau mbalimbali ambao ni wanufaika na project mbalimbali ambazo zinazosimamiwa na Tume hii ya Sayansi na Teknolojia. Na hapa tunakwenda tena kumsikiliza dada, yeye atatuambia kwamba ana nini na anaizungumziaje kile ambacho anakipata kupitia Tume hii ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia.
Asante ndugu mwandishi, kwa majina naitwa Maria Christian Mamugo. Mimi ni mbunifu ambaye nimefadhiliwa na serikali kupitia COSTECH, na mimi natengeneza chakula cha kuku na samaki na mbolea kutokana na taka ozo za nyumbani. Kama mnavyojua, kumekuwa kuna ongezeko la bei kwenye vyakula vya mifugo na pia mbolea imekuwa na bei ya juu. Kwa hiyo nimekuja na ubunifu kwa ajili ya kubadilisha zile taka za nyumbani kuzipa thamani kwa kupitia nje inaitwa Black Soldier Fly, ambapo wale lava anaweza kutumia kwa ajili ya kulishia kuku na samaki. Kwa hiyo napenda kutumia fursa hii kutoa wito hasa kwa vijana na wanawake watumie chance hii, kwa sababu issue ya uchafu wa nyumbani inaanzia kwa mwanamke. Kwa hiyo tubadilishe zile taka kuweza kuwa mali. Kama mimi kauli mbiu yangu huwa we believe waste is wealth, kwamba tunaamini uchafu ni mali. Na nimeweza kuprove hiyo kwa kubadilisha zile taka za nyumbani na kutengenezea chakula cha mifugo ambapo tunaweza kuuza, tunapata wateja sehemu mbalimbali.